Hola, tuendelee kujifunza tukimaliza mada hii ya Mwamini Mungu, na nimeendelea kufundisha kupitia kitabu hiki ambacho kinaitwa Mwamini Mungu. Leo hii tunaingia sehemu ambayo tutajifunza habari za uhai wa imani. Tutajifunza kwa mfululizo wa siku kadhaa au wa vipengele kadhaa. Kwa hiyo moja kwa moja niende kwenye Yakobo 2:19 mpaka 20, nasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai, yani imekufa. Kwa kimombo hapa anasema imekufa. Imani pasipo matendo au matokeo ya ile imani inakuwa imekufa. Kwa lazima kuwe na uhai kwenye imani yako. Uhai kwenye imani yako unakuja kwa kulitenda lile neno linalosemwa, kulifanya lile neno linalosemwa likaonekana katika damu na nyama, kudhihirisha lile neno katika damu na nyama kwa kulitenda, kwa kufanya kile neno ambacho kinasema. Ametoa mfano mzuri hapa, anasema mashetani nao waamini na kutetemeka. Wanaamini mashetani, yani mapepo nayo yanaweza kuwa yanaamini. Hiyo mfano mbaya kweli kweli. Mapepo nayo yanaweza kuwa yanaamini, tena yanaamini na kutetemeka, lakini hayafanyi kitu chochote cha ziada kuifanya imani yao iwe hai. Imani yao inakuwa imekufa kwa sababu matendo yanayotokana na matendo yaliyotarajiwa kutokana na ile imani hayaji, ni kwamba yanakuwa yamekufa. Imani ile inakuwa haiwezi kufanya kazi, inakuwa imekufa. Ili imani isife, ni lazima yale mambo uliyoyaamini yatokee kwenye maisha yako. Yaani lile neno lilolisikia, uliolipokea moyoni mwako na kulisikia na kuliamini, lazima lilete matokeo, lazima litende kazi, lazima lizae matunda. Ni kama vile umepokea maarifa fulani ambayo yanatakiwa yabadilishe mtazamo wako, yabadilishe jinsi ambavyo unatazama mambo, jinsi unavyoyaona mambo. Kama yale maarifa hayatabadilisha mtazamo wako, basi yale maarifa yanakuwa hayana faida yoyote. Kwa mfano mtu amesoma, ni katika viwango vya kidunia, ni mtaalamu, wanasema ni mtaalamu kabisa, lakini yale mambo aliyoyasomea hayana matokeo kwenye maisha yake. Hayafanyi kazi yoyote kwenye maisha yake. Kwa kama hiyo ni kweli, basi yale maarifa ya yule mtu yanakuwa ni ya bure kabisa, yamekufa, hayawezi kuleta matokeo. Tunaona kwamba kwa mfano wa mstari huu anasema Ibilisi anafahamu ya kwamba anamfahamu Mungu. Anasema anafahamu kwamba kuna Mungu. Actually kwenye tafsiri nyingine inasema mashetani nao waamini ya kuwa kuna Mungu na kutetemeka. Kama wewe unaamini ya kuwa kuna Mungu, kuna Mungu, kwamba yupo Mungu, yupo tu. Kama ndugu yangu mmoja aliniambia, mimi naamini kwamba yupo Mungu, naamini hivyo ili nikitoka hapa duniani nikienda huko nisije nikakuta yupo, alafu sikuamini kwamba yupo. Kuna huo msemo anasemaga ni bora uamini kwamba yupo ili ukienda ukimkuta unakuwa safi. Sema sasa usipoamini ukienda sasa ukamkuta, sasa hiyo yote inakuwa haina faida yoyote, kwa sababu unatakiwa kuamini. Kuamini ni zaidi tu ya kujua kwamba kuna Mungu, ni zaidi tu ya kukubali kwamba yupo tu, yupo amekaa zake huko mbinguni mbali huko, hana mguso katika maisha yako ya kila siku. Hana, yani hayuko, ndio ninasema hayuko hai kwenye maisha yako ya kila siku. Takiwa kuamini kwako kuambatane na ukweli kwamba maisha yako ya kila siku, kila unachokitenda kina Mwitikio wa kile unachokiamini. Kila unachofanya kinatokana na unachoamini. Kwa hiyo imani yako iwe inazaa matunda, iwe inaleta matokeo, ndio uhai wa imani. Hiyo inatokana na wewe kulitafakari lile neno la Mungu mchana na usiku. Kulitafakari neno ni pamoja na kuzichukua ahadi za Mungu na kuhakikisha kwamba unazikiri wakati wote. Unakiri zile ahadi za Mungu mpaka zitakapofanyika kuwa ndio maisha yako. Yaani ndio usemi wako. Zile ahadi za Mungu ndizo zinazofanyika kwa usemi wako. Ndizo zinazopiga kelele kwenye masikio yako. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanatafuta nafasi, yanatafuta kuchukua nafasi kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako. Yanaonekana ni mambo mazuri kweli kweli. Yana mvuto wa kimwili. Kimwili hivi yanapendeza sana. Nasema yanapendeza kwa macho, yanafaa kwa ajili ya mwili. Kiukweli kabisa hayawezi hayo mambo kusaidia mwili ukaishi hata dakika mbili. Haya mambo hayawezi kusaidia mwili ukaishi hata dakika mbili. Kinachosababisha mwili ukaishi ni roho, ni uzima unaotoka kwa Mungu. Hivyo vikionekana kwamba havipo, mwili ambao hauna uzima kutoka kwa Mungu utachakaa, unaelekea kuchakaa, unaelekea kuchoka, unaelekea kwa kasi kubwa kuharibika. Kwa ndio maana anasema ni lazima ulichukue lile neno, zile ahadi za uzima zilizopo katika neno la Mungu, ahadi za afya, ahadi za mafanikio, ahadi za ushindi, ahadi za amani, ahadi za furaha, ahadi za upendo. Zile sasa uwe unazikumbuka, unaziweka moyoni mwako na kuzikiri wakati wote. Unazikiri kwa kinywa chako. Hiyo inatakiwa ifanyike mchana na usiku wakati wote, mpaka hata maongezi yako yawe yanatoka kwenye zile ahadi. Yanatoka kwenye zile ahadi. Maongezi yako yasitokane na mambo uliozoea kuyasikia huko duniani au jinsi watu wa duniani wanavyoongea. Ndivyo ambavyo inatakiwa. Ukiongea kama watu wa duniani wanavyoongea, ni unakuwa kama unaamini, lakini imani yako haina matokeo. Kwa sababu hiyo unakuwa kama mstari ule unavyosema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Niliwahi kutoa mfano kwamba umeshawahi kuona watu wakiimba, wanabubujika, wanatetemeka kweli kweli, wanatoa na machozi na kulia, lakini kule kulia kule ni kwa mwilini, yani mtu analia tu, labda sio kwamba ni kweli ameguswa na kitu fulani cha Mungu, analia tu au anafanya kile anachokifanya kimwili tu, yani ni kawaida ya mwili, ni namna ambayo mtu ameshajifunza jinsi ya kupeleka mwili wake. Unasikia watu wanavyoimba na kutetemeka na kububujikwa, lakini kiukweli ndani yake hakuna neno la Mungu linaloweza kuyabadilisha maisha yake. Kama ana kiburi, kile kiburi kitaendelea kuwepo. Kama ana dharau, ile dharau inaendelea kuwepo. Haibadiliki kwa sababu anaimba sana. Haibadiliki kwa sababu anaomba sana. Haibadiliki kwa sababu anaenda sana kanisani, anakesha sana kanisani. Hivyo havibadilishi moyo wa mtu. Zile nyimbo hazibadilishi moyo wa mtu. Kinachobadilisha moyo wa mtu ni neno la Mungu. Ni neno lililokaa, lililoingia moyoni mwako ambalo umelitafakari mchana na usiku. Lisipokuwepo hilo, mabadiliko ni kitu ambacho hakiwezekani. Utakutana na watu ambao Wamekuwepo katika uzoefu huu wa Ukristo kwa muda mrefu mpaka wameuzoea, wamezoea. Yaani sasa wao wanaishi kwa mazoea ya ule Ukristo, wanaishi kwa mazoea. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali pakuliamini lile neno, kulichukua lile neno, kuliweka moyoni mwako, kulitumia lile neno katika mazingira yote ya maisha yako. Kama unahitaji uponyaji, unalitumia lile neno. Kama unahitaji faraja, unalitumia lile neno. Siku za hivi karibuni nilikuwa na kitu ambacho kilisababisha nikakosa usingizi. Basi nikakimbilia kwenye kufanya kazi. Yaani badala ya kukimbilia kwenye neno la Mungu lilisaidie ili niweze kutoka katika ile hali. Maana ndio neno la Mungu ndio daraja linakutoa katika hali fulani za mauti kwenda kwenye uzima. Nikawa najua kabisa, nasema hiki sio kitu sahihi nafanya hiki. Yaani naacha neno naenda kwenye, yaani nataka tu nibadilishe ile hali nilokuwa nayo kwa kuweka kitu kingine, kwa kufanya kazi. Sawa, unafanya kazi wewe, ukimaliza kazi ile hali inarudi, utatafuta kazi nyingine. Hatimaye manake ni, hata unapofanya kazi mwili unachakaa, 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 unachakaa. Ukimaliza tu ile kufanya kazi ile hali inarudi na inaendelea kuchakaza mwili. Kwa hiyo badala ya kufanya vile, nilitakiwa niende kwenye kutafakari neno, nilitamke, kwa sababu kile kitu kilikuwa kinapiga kelele kwenye akili zangu. Niende nikatamke neno la Mungu, nilitamke kwa kinywa changu sana sana, kwa kujirudia, kwa kujirudia, kwa kung'ang'ania, kwa kujipendekeza sana, mpaka lile neno lile, mpaka yale mambo yaliyokuwa yanatokea ndani yangu yabadilike. Mungu anaongea na watu kwa kupitia neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu ni la msingi sana, ambalo litakusababisha uweze kubadilisha uteka wa maisha yako. Yaani litasababisha ile imani yako iwe hai. Nataka tu kuconclude kwamba kinachosababisha matokeo, kinachosababisha uhai wa imani, sio maombi, sio kwenda kanisani, sio kuimba, sio kukesha, sio kufunga, sio nguvu za kimwili. Na sisemi kwamba hivi vyote havifai. Nasema maombi ni muhimu, kufunga ni muhimu, kukesha ni muhimu, kwenda kanisani ni muhimu, kuimba ni muhimu, kwa sababu unapoimba unakuwa, wengine wao wanaimba wanatafakari kweli neno la Mungu. Kwa hivyo vyote ni vya muhimu, lakini kipaumbele iwe ni neno kweli kweli. Hata kama unaimba unatafakari neno, basi unaimba basi tafakari neno kwa kule kuimba kwako. Kama unataka kuomba basi tafakari kwanza neno. Utakapokuwa unaomba unatamka matamko, unatamka neno. Ujue kwamba nguvu ipo katika neno, nguvu haipo katika. Unajua tunapoomba walokole tunafanya kabisa hivi. Siku moja nimeenda kwenye kanisa moja nikawa watu wanaomba, yani wakati wa kuomba umefika, yani kila mtu yuko serious anakatiza, yuko hivi. Nikasema hii hatari kweli kweli. Yani huyu mtu, kuna mtoto alikuwa anakatiza kwa mbele yake kidogo amkanyage. Anafanya nini? Yuko busy, anatumia nguvu za mwili. Sio hivyo. Hayo ni mazoea tu. Kinachohitajika sio nguvu za kimwili, kinachohitajika ni nini? Ni neno. Kama una lile neno umeweza kuliweka moyoni mwako, umelitamka, unalitamka tena, unalitamka tena, unalitamka tena, utakuta maombi yako mengi yanakuwa na ufanisi. Maanake hayatatumia muda mwingi wa kupoteza nguvu za kimwili kwa sababu hazihitajiki. Kinachohitajika ni nguvu inayotokana na neno utakalolitamka. Lile neno utakalolitamka liwe ni neno la Mungu. Ndipo imani yako itakapokuwa hai.